Mimi na barabara pale ambayo inatoka Nyamwage, Nyakitasi, Nyakitasi na Mbunju na Mbunju mpakani. Ile barabara ina urefu wa kilomita 32, lakini ukiangalia kwenye bajeti humu imewekwa itatengenezwa kilomita 10, kitu ambacho kilomita 22 zitabaki wazi kama sio 28. Lakini nina barabara ya kutoka Nyamwage Tawi Tawi Kikobo Kikobo mpakani. Barabara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii barabara ni kilomita 32 mpaka pale Kikobo, lakini barabara hii nayo imetengewa kilomita 10. Sasa unaweza ukaona kila mwaka, kwa mfano vipindi viwili kama alivyokuwa Mheshimiwa Ngati anasema, barabara ya hapa Nyanda kwenda Kibaoni kule Utuke haionekani, na wala mimi barabara ya kutoka Tawi kuelekea Kikobo haijawahi kutengenezwa zaidi ya miaka 3 sasa. Sasa hizi barabara tunazitengeneza lengo ziweze kuwasaidia wananchi hapa, lakini mwisho wa siku badala ya urefu wa zile barabara zinatengenezwa barabara zile kipande kifupi. Sasa eneo hili ni eneo ambalo kila mwaka tutakuwa tunaendelea kutengeneza mabarabara haya na bado yatakuwa na maeneo ambayo yanaendelea kuharibika. Rai yangu katika maeneo haya waweze kuyakamilisha maeneo yote haya ya barabara zile kulingana na urefu ambao wao wameweza kutoa eneo hilo.
Lakini la pili, nilikuwa ninawaomba kwenye daraja hili la Mchangini, inawezekana kwenye kipindi kijacho ama kwenye bajeti inayotengenezwa, ipo barabara ya kufika pale daraja ya Mchangini inayoanzia barabara kuu inayokwenda Mkongo. Nafikiri meneja umeenda kuona pale ni hali mbaya, unapita pita pale. Basi ikiwezekana muisafishe ile barabara ama muitengeneze ile barabara kwa kuiwekea kifusi ili matumizi ya barabara ile iweze kuendelea. Asante.
Tegemea na ukomo wa bajeti, tunatengeneza vipande kidogo kidogo kwa hatua kutegemea na ukomo wetu, kwa sababu ukichukua hii ya Nyamwage Tawi Kikobo ambayo sasa inaitwa Nyamwage Tawi Kikobo Kibaoni na kilomita 43, lakini kutokana na changamoto ya fedha tunatengeneza kipande ambacho nayo sasa kina changamoto, na kipande cha changamoto kwa sasa ni kipande cha Nyamwage Tawi Kikobo. Pale kuna changamoto kubwa sana, mifereji pale imekufa, magema yameanza kujitengenezeka. Kwa hiyo tumetenga katika bajeti ijayo tushughulikie hicho kipande, na kipande hicho tumetenga milioni 55. Tumepata tathmini ya daraja la Mchangini kwa kiwango cha zege, thamani yake ni bilioni 2.5. Tumepata thamani ya tathmini ya daraja la Ngalo na thamani ya bilioni 2 milioni 127, pamoja na box culvert la Muhoro Ndundutawa milioni 430. Lakini kutegemea na ukomo wa bajeti zetu tumeweza kuwapelekea wenzetu wanaohusika. Kwa mfano daraja la Ngaro, mkurugenzi wa miundombinu alikuja tukampa hii tathmini na wamechukua wameondoka nayo. Kwa hiyo tunategemea muda wote tunaweza kupata fedha kwa kazi hizo hapo. Tumetangaza kazi za Utete mjini. Utete, barabara za Utete mjini pamoja na kipande cha kwenda nani Ngarambe, kwamba mkandarasi atakapofika tutamkabidhi hivyo vipande vyote ambavyo tunao vina changamoto. Kwa hiyo tunaomba tukumbushane, unaweza ukapita ukaona ni vizuri kutupa taarifa kwamba kuna kipande fulani, ili mkandarasi anapokuja inakuwa ni rahisi kwenda kumuonyesha kipande hiki, kipande hiki na kipande hiki hapa.